Anasema Riyadh, mji mkuu wa mamlaka al-Arabia Saudia, Riyadh, iliwahi kutokea kesi imepelekwa kwa kadhi. Anahadithia kisa kilichokuwa kimetokea. Kesi ikapelekwa kwa kadhi ya mtu amefariki, ikatizamwa yule mtu aliyekufa ni tajiri, ana uwezo, ameacha mali nyingi sana, lakini bahati nzuri au mbaya, hakuwa na mke, hakuwa na watoto, hakuwa na wazazi. Yani kwa kipindi alichokufa, laisa lahu aslun au far'un warith. Kuna aslul warith na furui zinakuja katika mirathi. Matizama, kuna watu hawakosi mirathi yao kama baba, mama, mke, watoto. Katizamwa katika warithi wake wote hakuna hata mmoja, hayupo baba, hayupo mama, hakuna mke, hakuna mtoto. Jamaa kafa, hana warithi. Mali nyingi ipo inangoja mrithi. Ikapekuliwa, ikatafutwa, ikatafutwa, ikaangaliwa katika dokumenti zake, vipochi vyake, kadi zake za, wakakutikana baadhi ya namba za simu za watu wake wa karibu, sio karibu sana, bali karibu mbali kidogo. Kapigiwa simu, "E bwana, unamjua fulani fulani na fulani fulani na fulani?" Ndio. Wakapatikana watu watatu wamekuja ofisini kwa kadhi. Mnaitwa kwa kadhi, tunaitwa nini? Kuna matatizo gani? Nani aliyotushtaki mahakamani? Katika kesi kama hiyo unaweza hata usiende mahakamani kwa kadhi. Si mnasikia huku katika maredio mtu mke anaenda kushtaki mume ana bwana fulani bin fulani, jamaa sasa talaka hii, anatafutwa na kadhi, unaitwa kwa kadhi, mwambie ni kadhi, nimesafiri sipo. Unaweza ukasema vitu kama kwa sababu unaogopa kwenda kuwaje, wale mabwana wameenda wanyonge, kuna nini? Man alladhi wajaha ilaina da'wa, alotushtaki nani? Sasa sudfa qadran, kadhi anawauliza, mnamjua mtu fulani, yani marehemu? Ambaye ndio tunamjua, ana nini? Mnamjuaje? Ni jamaa yetu, lakini sio jamaa hivyo, yani babu yetu sijui wangapi huko na ami yake, basi na ami yake ile udugu kama hiyo basi, yani banu a'mam katika maami zetu ni ndo ndugu zetu, ndo hivyo. Mlikuwa mnaishi yeye ana mambo yake, sisi tuna mambo yetu. Hata tukimwalika kwenye harusi zetu haje, wala sisi hatuendi kwake, yani ndo tupo tupo tu na yeye, lakini hakuna uhusiano hivyo. Basi jamaa kafa, kafa, hata kama kafa pia hawajui, unaona, maanake hawashughulikia na basi. Adhama Allahu ajrakum ahsana azaakum ghafara limayitikum, ndugu yenu huyu jamaa yenu kafa, lakini tulichokuitieni hapa, kafa huyu, je, ana watoto mnawajua? Naambia sisi tunavyojua huyu mtu hana watoto na mkeo sijui hana pia, aliachana, yani hatuna details zake, ujue kwamba ni watu ambao hawashughuliki. Akamwambia basi, katika kupekua pekua na sheria tumekuta nyinyi peke yenu ndio ndugu zake wa karibu ambao nyinyi ndio warithi sasa wa mali yake. Mmoja akasema sikiliza, sikiliza, nyinyi ndio warithi wake, na kila mmoja katika nyinyi hesabu ya kurithi atapata 115 milion riyal Saudi, 115 milioni, yani milioni 115,000 riyal kila mmoja wenu. Yani akasema shekhe, ma yuqaribu 30 milion dola, Yani zinakaribiana na kusema dola 30 milioni dola. Umefahamu kitu hapo? Milioni 30 dola. Wakati huo wanapiga hesabu zake, anasema zinakaribiana. Kwa hiyo tumeona kwamba kila mmoja katika nyinyi sehemu yake, nasibu yake ya faraidh ya mirath ni 115 milioni riyal. Anasema mmoja alizimia pale pale. Inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan wassilahu liman arada qitala. Anasema pesa hizo zinawavisha watu uzuri, urembo, na ni ulimi pesa kwa mwenye kutaka kuongea vizuri, na ni silaha pesa kwa mwenye kutaka kupigana akashinda vita. Jamaa kazimia baada ya kutajiwa milioni 115,000 riyal, kazimia. Mmoja akawa analia, mmoja amezimia, mmoja analia tu mfululizo, haijulikani anamlilia marehemu wala anazililia hizi hela. Anasema watatu akauliza, hal anta jad, yani are you serious? Kadhi, unajua wewe unachokizungumza? Akaambia ndio. Na cheki hizi hapa, akaandika kila mmoja akampa cheki yake, 15 milioni, 15 milioni, 15, hakadha biduni muqaddimat. Naona vijana wanaona bora ningekuwa mimi hapa. Sasa kikubwa sio hicho ninachotaka kuzungumzia. Kikubwa kadhi akasema baada ya kumkabidhi kila mtu cheki yake, akasema huyu ndugu yenu maskini amekufa, ameacha mali zote hizi mpaka nyinyi mmezirithi, hakuhusia. Na hapa kuna umuhimu wa kuacha wasia. Hakuhusia kitu chochote cha kheri, nahusia nikifa mali yangu ifanywe hivi, nyingine ifanywe hivi, yani thuluth at least ya mali yako uhusie. Hajahusia. Kwa hiyo mimi kama kadhi nawapa nyinyi nasaha na advice kwamba katika hizo pesa ambazo nyinyi mmerithi wala mlikuwa hamujui, kila mmoja zishakuwa zile, kawapa cheki, kishawapa kila mmoja katika nyinyi yatabarra bimilion riyal, kila mmoja atoe rial milioni hii moja, ziwe milioni 3, tumfanyie huyu marehemu sadaqatun jaria, tumfanyie kitu ambacho kitamfaa huko mbele ya safari. Kwa hiyo nyinyi kila mmoja fanyeni hivyo. Wa kwanza akasema, mimi nina madeni kweli kweli. Jamani, hii ndiyo dunia. Madeni niliyokuwa nayo hapa hapatoki kitu. Wa pili akasema, mimi hali yangu ni ngumu kutokea mwanzo, mambo mengi yako mbele yangu. Ukumbuke hapo ana milioni 115. Wa pili ndo akasema neno lilomaliza kila kitu, akasema bwana, mtu ambaye hakujifaa mwenyewe kwa kujifanyia hizo sadaqatun jaria, sisi hatuwezi kumfanyia. Lima nafaa nafsah ma nastatiu an nanfa'ahu bishay. Angejifanyia mwenyewe, kama msikiti angejijengea mwenyewe, kama nini angejifanyia mwenyewe, kujifanyia sisi tumfanyie nini? Jamaa wakaondoka kila mmoja na kibunda cha pesa kama hizo. Hakadha malu warithihi ahabbu ilaihi min mali, na warithi wenyewe ndo kama hawa. Mara nyingine kukufikiria wewe ambao kama si Mwenyezi Mungu kujalia wewe ukazipata hizo pesa, alafu na kupitia kwako arzaqul ibad fi aidi ibad, wasingezipata. Lakini pia hawakuweza hata kumfanyia kitu mwenzao.
Ndio maana Abul Atahiya aliwahi kusema, alikuwa Abul Atahiya ni shair maarufu, kisoma Adabul Arabi katika Daulatul Abbasiya sana, kwa sababu kazaliwa mwaka 130 Hijria. Abul Atahiya sana utakuta alikuwa anakutana na Harun Rashid na wengineo katika Bani Abbas. Kuna siku waliingia katika jumba la Harun Rashid, akawa amejenga kasri kubwa Harun, akamwambia Abul Atahiya, hebu nipe mawaidha kuhusu kasri hili, kuhusu jumba hili, unalionaje? Lina kasoro gani? Uzuri wake? Akamwambia nyumba ni nzuri, lakini ina kasoro mbili. Kasoro ya kwanza, anna sahibahu sayamut, kwamba kasri hili mwenyewe eti atakufa baadaye. Yaani jumba zuri lote hili, lakini mwenyewe hatoishi milele, atakufa. Ndo kasoro yake ya kwanza. Kasoro ya pili, annahu yakhrab au yakhrub, hili jumba hili halidumu milele, litakuja bomoka siku nyingine, litaanguka. Ndo kasoro zake. Basi inaambiwa Harun Rashid hakuingia tena kwenye jumba lile mpaka kufa. Kwa maneno mawili tu ya Abul Atahiya. Ingia katika tarjama yake uone maneno yake ilikuwa ni kama kisu katika zuhudi ya kuipa mgongo dunia. Basi inasimuliwa kwamba nyumbani kwake, bedroom yake, juu ya dari pale aliandika maneno haya: atatma'u an tukhlada ya la abalak, anasita min almaniyati an tanalak, ama wallahi inna laha rasulan uqsimu law ataka lama aqalak. Unadhani utaekwa milele katika hii dunia we Abul Atahiya? Una tamaa ya kuishi milele katika hii dunia? Atatmau an tukhlada la abalak, hii ni taubikh. Je, umesahau anasita min almaniya, umesahau mauti. Maniya ni sio manii, ni mauti. Antanalak, kwamba ipo siku yatakuja kukupata. Ama wallahi inna laha rasulan, na kwa pia ewe nafsi yangu. Hiyo anajiambia mwenyewe. Haya maneno kayaandika kwenye dari ili kila akilala hivi awe anayaona, alafu yanamkumbusha jambo. Kila akienda bedroom yake kila anayaona, anaambia ama wallahi inna laha rasulan, na kwa pia kwa Allah, haya mauti yana mjumbe, yani Israeli, yani malakul maut. Sisi tumezoea kumwita hiyo malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut. Allah subhanahu wa ta'ala anamwita malaika wa mauti, anasema laha rasulan, yana mjumbe malakul maut. Lau ataka, siku akija, lama aqalak, hakupi nafasi hata ya kulala qailula. Aqalak yani hakupi nafasi ya kupumzika, anakuja anachukua anaondoka. Taraqab majia mautin haithu ma kunt, anasema tegemea yapulike, yasubirie mauti popote utakapokuwa. Taraqab min almaut, taraqab majia mauti haithu ma kunt, pahala popote utakapokuwepo. Taraqab majia mautin haithu ma kunt. Kisha mwisho anamaliza, ni ubaiti mrefu lakini nataka hapa mwisho. Kaanni bika kaanni biturab yuhtha alaika, anasema kuiambia nafsi yake, kana kwamba nakuona nafsi yangu, kana kwamba nakutizama pale ambapo watu wanakumiminia michanga, wewe uko chini ya mwanandani. Kaanni biturab yuhtha alaika, kana kwamba nakuona unavyozikwa. Walbaqina yaktasimuna malak, walbaqina yaktasimuna malak, na waliobaki wanagawana mali yako.
Kana kwamba nakuona nafsi yangu namna unavotiwa kwenye mwanandani ukamiminiwa mchanga, na uliowabakisha huku wale wale waliokubeba wale wamerudi nyumbani sasa, yaktasimuna malak, wanagawana mali yako. Na yule mkeo baada ya kumaliza eda sema, da, fulani bwana kaacha chuma cha kisasa, anaenda kuoa yeye. Mali imeliwa, mke ameolewa, majumba yamekaliwa. Basi huu ni ujumbe kwetu sote, wala tukiambiana hivi hatutishani, tunapeana nasaha kwamba mali yako ikufae mwenyewe kabla ya kuondoka, kwa sababu hiyo unayofikiria ni yako ulioifuga sio yako, hiyo ni ya warithi wako, na hao warithi basi haijulikani kwamba watakufanyia wewe chochote kama utaondoka ghafla. Wawe na imani, labda baba yetu ameondoka ghafla, mama yetu ameondoka ghafla, hakujipanga, hakufanya kitu chochote, hakuna sadaqatun jaria aliyofanya. Leo sisi alhamdulillah tumerithi mali hizi, basi Mwenyezi Mungu akipenda tumfanyie mama yetu jambo fulani, baba yetu jambo fulani, ndugu yetu jambo fulani. Nyinyi ndio wa kwanza mnakwenda kuchukua kufuli, kila mmoja anaweka kwenye mali. Ndugu wa kwanza kufuli, wa pili anakuja na yake, na mke na yake, na baba na yake, kila mmoja na kufuli yake. Wakati wa kuzika kuna vituko sehemu nyingine, watu wanataka kwenda kuzika huku watu wanapiga mahesabu, ile mali nitaihifadhi vipi isije ikaporwa. Mali inayopeleka watu mbio, kwani yenu? Aliyeichuma kaiacha, lakini kaiacha kizembe, hakujifanyia mustakbali wowote, hakujijengea msikiti wala madrasa, hakutoa zaka wala sadaka. Kwa hiyo ashabul malayin, mamilionia, mabilionea, watu wenye uwezo, hizi hadithi mbili kwa leo insha Allah zitakuwa zinatosha, tuzifanyie kazi sana, na Mwenyezi Mungu insha Allah, waliokuwa hawana mali Mwenyezi Mungu awape mali za kheri.